Ubaguzi kwa kweli, hilo swala hapo mimi nimeikemea kwa sababu yeye mwenyewe aliwatuhumu kwamba amebaguliwa kwa kutoshikwa mkono na refu na nani, lakini yeye mwenyewe amejaribu kutoa tusi baya sana ya kusema binadamu mwenzio ni sokwe. Hapo ndo amekosea. Hapo yeye amesahau kwamba yeye alibaguliwa, alilalamika kwamba alibaguliwa, lakini yeye tena amejisahau tena, yeye ndo akaingia kwenda kwenye ramani tena ya kubagua. Na maana hapo mimi nashukuru kwa kufukuzwa kocha.
Naitwa Kefa Filipo, naishi Ikulwa, raia Geita. Maana ya kocha ya Yanga yenyewe iko sawa kwa sababu yeye ana makosa. Hata kama ukikuta kwamba labda watu walikuwa wamekuchoka muda mrefu, wakija kupata gap kama hilo lazima wakufukuze. Sasa yeye amefanya makosa, amebagua watu, na ukiangalia dunia haiko hivyo. Sasa unapoanza kubaguana inakuwa sio fair. Kwa kama wao wamechukua hatua nzuri, wamemfukuza na kosa ni lake na makosa yanaonekana. Kwa upande wangu mimi wako sahihi. Huwezi jua sababu wale ni viongozi. Sasa sisi tuko chini huko Geita, wao wako kule makao makuu. Huwezi ukajua wamejipangaje. Kwa hiyo wanaweza wakaleta kocha ni mzuri kuliko yule au wakaleta mbovu kuliko yule. Kwa hiyo huwezi jua, ila tunaomba Mungu kwa sababu sisi ndo wana Yanga, ndo tunaishabikia Yanga. Tunachokiomba kwamba walete kocha mwenye uelewa mzuri, anaweza kufundisha Yanga ikaenda kwenye msimamo wake ambao huwa inakaa, sio Yanga iliyopo sasa hivi.
Fanya kocha wa Yanga ni sahihi kabisa, sahihi na kufukuzwa kazi. Ilikuwa haina mjadala hiyo, wala ilikuwa inahitaji kumwangalia au kufanya kupepesa macho kwa upande, yani kuache mambo ya ushabiki kwamba huyu kocha anafanya vizuri, anafanya vibaya. Kwa kweli kocha wa Yanga alichokifanya sio sahihi. Ni swala la kujifunza hata makocha wengine wanaokuja mbele.